Kauli hiyo imetolewa na msaidizi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni wakati wa hafla ya makabidhiano iliyofanyika huko Chimba, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Na Muislamu hatakiwi kudharau kile ambacho kwamba anaona kina manufaa kwake yeye. Sisi kama sisi hatutoridhika kuona kama kuna uharibifu wowote ambao kwamba unatokea.
Mapema akitoa shukrani kwa ufadhili huo, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Kaskazini Pemba, Maida Hamadi Abdalla, amesema serikali haina budi kutoa shukrani zake kwa ufadhili huo kwa kuonesha moyo unaounga mkono juhudi za kusaidia utatuzi wa changamoto za wananchi.
Serikali haiwezi moja kwa moja ikamaliza matatizo yote, lakini mara nyingi tumekuwa tukiungana na wafadhili mbalimbali katika kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tuwapongeze sana wenzetu hawa ambao wamesaidia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha juhudi hizo za maendeleo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mradi wa kusaidia maendeleo ya skuli Tanzania, Mr. Nathan, amesema mradi wao umebaini matatizo mengi katika maeneo ya elimu na hivyo inajitahidi kusaidia kila hali itakaporuhusu.
Hii ndio imedhamini vile vile ujenzi wa madarasa shule ya Tumbe, na safari hii tumepata bahati ya kuja hapa Chimba, na taasisi hiyo ya Comfort Aid ndio inadhamini ugawaji wa madawati kwenye shule za Pemba hapa Tanga, na mpaka sasa hivi tumegawa madawati 2000 hapa Pemba 1500 na Tanga, shule za Tanga kiasi 500.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.